Kwenye gari. Ukinunua 10 moja bure zawadi. Ukinunua 10 moja bure. Kama unataka VIP 100,000, kawaida 50,000. Nenda kwenye gari hiyo hapo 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 uwanjani. Kapteni Semunyu kwa Semunyu.
Hapo sasa kocha.
Promota toka picha, promota Semunyu.
Ngoja nitakuta.
Selemani. Selemani Semunyu. Selemani Semunyu anakuja. Bosi, naomba tuombe kidogo. Promota. Tiketi kwenye gari pale, tiketi zipo kwenye gari. 20,000, 50,000, 100,000. Haya, tunaomba jamani, naomba turudi nyuma pale, naomba turudi nyuma. Mzee, rudi nyuma tupate picha nzuri. Waandishi wa habari mnawaziba hapa, hawezi kupata picha nzuri. Turudi nyuma jamani, mbona kuna nafasi pale? Turudi nyuma jamani kidogo tafadhali, tusisukumane. Wewe dogo, rudi nyuma. Rudi nyuma, rudi nyuma. Kidogo, turudi nyuma tutulie.
Warudisha hivyo, turudi nyuma.
Ligi, hebu turudishe nyuma hapo kidogo.
Hawa warudi nyuma ili apige picha.
Jamani, tunaomba tuwe wastaarabu. Hiyo ndiyo kesho ndani ya National Arena saa 11. Pambano ya kesho kuanzia saa 11 kati ya Mtanzania Idi Pialali na Mawe Iddipialali. Hebu kwanza uso kwa uso, katie mkwala kwanza kidogo, katie mkwala. Kazi. Mawe. Asante sana. Mawe, mawe, mawe. Mawe, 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 mawe. Iddipialali, wa Tanzania ambao tuko hapa na wale ambao wanakuona moja kwa moja kupitia Plus TV, unaambiaje na unahakikishia nini wa Tanzania kuhusiana na pambano lako kesho?
Moja Tanzania, huyu kankanyaga Tinampay, yaani huyu tunamuua mapema. Kwanza kashaanza kuogopa, anaanza kutetemeka. Namuua hapa ndani ya tokei kwa wingi kesho. Huyu hamalizi. Aminini hiyo Tanzania, huyu hawezi kumaliza tena.
Jamani, huyo ni Iddipialali. Pambano lililopita alicheza na Hassan Mwakinyo likaisha kwa pointi. Wewe unaambiaje wa Tanzania, unamaliza KO au unapiga direct kwa pointi?
Huyu KO na musu sasa hivi knockout kwanza kwa
Asante sana. Anasema jamani, kesho tuje kwa wingi. Tuje kocha wa Iddipialali yuko wapi? Kocha. Huyu ndio kocha wa Iddipialali. Iddipialali ulikuwa uko naye wewe ndio ulikuwa unamwandaa. Sisi wa Tanzania macho yetu kwako kwa sababu wewe ndio umetuandalia Iddipialali. Unatuhakikishia nini kuhusiana na pambano lako kesho?
Hakuna kitakachoharibika. Alikuja kujaribu, sasa hivi kaja kupigwa, ndo hatarudi tena Tanzania. Safari hii hatarudi tena, anapigwa vizuri tu, hatarudi tena.
Asante sana. Huyu ndio kocha wa Tinampay. Huyu hapa ndio kocha wa Tinampay. Iddipialali anasema kwamba kesho atampiga bondia Tinampay knockout.
Wanaogopa soko tu.
Anasema Iddipialali mtoto mdogo atamaliza katika raundi ya 4 au ya 5, hana uwezo wa kumaliza round. Hiyo ni Tina Mpei. Promota sasa, promota wa hili pambano ambaye tuko naye hapa Selemani Semunyu, hebu tuambie kwa haraka haraka kitu gani kinamalizia hapa leo?
Kwanza niwaambie, msitukane, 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 msitukane kwa sababu tuko live kwenye TV. Niwaambie tu kwamba maandalizi yako mazuri na jinsi Mlivyokuja leo, naamini kesho shangwe zenu zinahitajika kwa wingi next door Arena. Maandalizi yamekamilika na siku ya leo tumetoa ofa. Atakayenunua tiketi 10 anapata na tiketi moja bure. Kwa hiyo niseme mje mapema, saa 12 mapambano yanaanza, na yapo mapambano ambayo yatakuwa live na yapo mapambano mengine wale walioko ukumbini ndio wataona. Kuna mapambano ambayo yatakuwa live, mlioko nyumbani mtaona kwa TV, na kuna mapambano ambayo walioko ukumbini ndio wataona. Kwa hiyo kateni tiketi mapema, mje muone, burudani ni nzuri, mabondia wana afya njema. Asanteni sana Watanzania kwa kutupokea. Big Time tuko pamoja, tunafanya kitu kizuri. Asante sana. Ulinzi ni wa kutosha. Kama mnaona hapa hakuna polisi, lakini mmeshangilia vizuri na mnarudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Huyo ndio Selemani Semunyu kutoka Peak Time Promotion, promota wa kwanza Tanzania kupeleka ngumi Mlimani City. Uongo uongo? Promota wa kwanza Tanzania kupeleka ngumi Mlimani City. Kwa hiyo jamani, ngumi zipo next.